Wale watu ambao wanataka kuzuia mimba kwa kumwaga nje, inaitwa coitus interruptus. Hii ni mbinu ambayo ni mbinu ya asili ya uzazi wa mpango. Iko very effective kama utakuwa umeielewa na ina ufanisi mkubwa sana, ingawa tafiti zinaonyesha ina ufanisi wa chini ya 80%, ufanisi wa 76%. Hii ni kutokana na watu kwamba wanakuwa hawajaielewa hii njia. Unavyotakiwa kufanya coitus interruptus ni kwamba raundi ya kwanza unatakiwa kumwaga nje. Umeshiriki unaofika mshindo, mwanaume unachomoa ume, unamwaga nje. Wanaume huwa wana sense anapokuwa anakaribia kwenda kumwaga. Sasa changamoto huwa inaanzia kuanzia raundi ya pili, ya tatu na kuendelea. Wanaume wengi huwa wana conceive kwamba anavyokuwa anapata ile hisia ya kumwaga ndo bao linakuwa limekaribia, kwa hiyo anatakiwa kuchomoa ume amwage nje. Lakini kabla ya kutoa mbegu, kabla ya kumwaga, kuna streak au kuna ute ambao unatoka ili kuweza kusafisha mrija wa uzazi, kwa sababu mwanaume alivyoumbwa ni kwamba mbegu za kiume na mkojo huo unapita kwenye sehemu moja. Changamoto ni kwamba mbegu za kiume zinahitaji mazingira ambayo ni alkaline, mkojo unakuwa ni acidic. Kwa hiyo mbegu za kiume haziwezi zikapita kama ule mrija haujasafishwa, na huo mrija unasafishwa kila bao linalokuwa linatoka. Kwa maana ya kwamba kama umeenda raundi ya kwanza ukamwaga, alafu baada ya hapo ukaenda raundi ya pili, inamaanisha unapoenda raundi ya pili kuna mbegu ambazo zitakuwa zilibakia bakia kwenye mrija. Sasa inavyotoka ile tunasema semen streak, huwa ni uteute unatoka shwa, unasafisha ule mrija wa mkojo kabla mbegu hazijapita. Kwa hiyo kuna uwezekano kabla haujamwaga raundi ya pili, wewe ambao unafikiria utamwaga nje, ile semen streak inavyopita inaweza ikatoka na zile mbegu ambazo zilikuwa zimebaki kwenye mrija. Kwa hiyo unaweza ukawa unashangaa, mimi nilimwaga nje lakini mbona tumepata ujauzito, mbona mwanamke amebeba ujauzito? Ni kutokana na semen streak. Unatakiwa kufanya nini sasa? Huwa tunashauri kama unatumia coitus interruptus unaweza ukajitahidi kila baada ya raundi moja uende ukakojoe. Hiyo ndo drawback ya coitus interruptus. Ukienda kukojoa unazitoa zile semen ambazo zinakuwa zimebaki kwenye mrija. Au kama unaweza ukawa sensitive enough, kabla ile semen streak haijatoka huo umetoa uume. Utajuaje inakaribia kutoka? Huwa unaifeel, ni kama kabao kadogo kabla haijaanza kutoka. Kwa hiyo utafeel kwamba hapa nakaribia kukam. Kabla hujakaribia hujafikiria kwamba nakaribia kukam, sekunde 5 mpaka 10 kabla huwa inatoka ile semen streak. Kwa hiyo utachomoa, uta masturbate, mwanamke atakuchezea, utamwaga nje. Hiyo ndio itakuwa njia nzuri ya wewe kuzuia ujauzito kwa njia ya coitus interruptus. Hii ni Afya Kiganjani, Tiba Mtandaoni na Dr. Budodi. Ciao.